بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الأرض والسماوات، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أفضل من سارع إلى الخيرات والطاعات. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أهل التقوى والصالحات. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا. Enyi ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni kumcha Allah jalla wa ala, fahiya sababul fawzi wal falah. Hiyo taqwa ya Allah azza wa jal ndio sababu ya kufuzu na kufaulu, ndugu zangu. Qala ta'ala, Allah mtukufu anasema, waman yuti llaha wa rasulah, na yule mwenye kumtii Allah na mtume wake, wayakhsha Allaha wayattaqih, wayakhsha Allaha wayattaqihi, na akamcha Allah na kumwogopa kweli kweli, faulaika humul faizun, basi watu wa sampuli hii ndio wenye kufaulu, ndio wenye kufaulu. Allahumma ja'alna min al-khashi'in al-muttaqin al-muflihin al-faizin. Amin. Qala ta'ala, anasema Allah mtukufu, ndugu zangu, waman yuti llaha wa rasulah, na yule mwenye kumtii Allah na mtume wake, bifi'li ma amarahuma, kwa kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wameamrisha. Amri kwanza inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, halafu inatoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Yeye mtume wa Allah haamrishi mpaka aambiwe na Allah amrisha. Kwa hiyo ikija amri ya mtume, maana yake hiyo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni wajib kuziitikia amri hizo, ya kufanya tukayafanya na ya kuacha tukayawacha. Waman yuti llaha wa rasulahu wa yakhsha llaha wa yattaqihi, na akamcha Allah kweli kweli na kumwogopa, faulaika humul faizun, hawa ndio waliofuzu.
Hawa ndio waliofaulu. Allahumma ja'alna minal khashi'in almuttaqin. Ewe Allah, tunakuomba tujalie sisi tuwe ni miongoni mwa wenye kunyenyekea na wenye kumcha Allah, almuflihin alfaizin, wenye kufaulu na kufuzu. Amin. Waqala aidan, na Allah vile vile anasema man amila salihan falinafsihi, yoyote atakayefanya matendo mazuri, matendo mema, anaifanyia nafsi yake. Faida inarudi kwake, inarejea kwake, maslahi yake yanarudi kwake. Malipo ya kitendo chema au matendo mema yanarudi kwa mwenye kufanya hayo matendo mema. Man amila salihan falinafsihi, yoyote atakayefanya matendo mazuri basi ameifanyia nafsi yake. Waman asaa fa alaiha, na atakayeharibu akafanya matendo machafu akamuasi Allah kwa kumshirikisha na kufanya matendo mengine yasiyofaa, basi huyo anaiangamiza nafsi yake. Waman asaa fa alaiha, na atakayeharibu akakosea kwa kusudi, basi huyo ameikosea nafsi yake, ameiangamiza nafsi yake. Hayo mabaya anayoyafanya ni dhidi yake. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, na hakuwa Mola wako ni mwenye kuwadhulumu waja. Hadhulumu Allah, hana sifa ya kudhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Suratu Fussilat aya nambari 46. Waqala aidan man amila salihan falinafsihi, yoyote atakayefanya matendo mazuri anaifanyia nafsi yake mwenyewe. Waman asaa fa alaiha, na atakayeharibu, atakayekosea, atakayetenda dhambi kwa kukusudia, dhambi hizi anazozitenda ni dhidi yake, matatizo yake, mateso yake, adhabu na malipo ya matendo machafu aliyoyafanya, maasi aliyoyafanya yanarudi kwake. Kwa hiyo anaiangamiza nafsi yake mwenyewe. Thumma ila rabbikum turjaun, halafu kwa Mola wenu ni wenye kurejeshwa. Yani wewe fanya utakavyofanya. Ukifanya kizuri unaifanyia nafsi yako, ukiharibu unajiharibia mwenyewe, na kwa Allah unarudi. Huko kwa Allah utakwenda kulipwa sasa kilipo stahiki kutokana na haya ambayo uliyafanya duniani. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni Suratul Jathiyah aya nambari 15. Kama tunavyofahamu, tumo ndani ya miezi mitukufu. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Suratu Tauba aya nambari 36, inna iddata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah, 12 shahran fi kitabillah, ni miezi 12 ndani ya kitabu cha Allah. Allah kaandika hivyo na kahukumu hivyo na kaweka hivyo. Huo ndio mpangilio wa mwaka aliyouweka Allah subhanahu wa ta'ala. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran minha fi kitabillah, hakika idadi ya miezi katika mwaka mmoja au kila mwaka mmoja ni miezi 12 mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya kitabu chake ameweka hivyo. Yauma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum, kuanzia ile siku aliyoumba Allah mbingu saba na ardhi. Katika hii miezi mitukufu, katika hii miezi 12 ndani ya mwaka mmoja, ipo miezi minne mitukufu. Minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim, hii ndio dini iliyonyooka sawa sawa, iliyokuwa madhubuti, mwenye kuishika na mwenye kuifuata haimtupi, haimpotezi, haimuharibii maisha yake. Atakayeifuata na kuishika sawa sawa, basi naam, huyo amenyookewa na amefanikiwa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi musizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hii.
Waqatilu almushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa, na wapigeni washirikina kwa kushirikiana pamoja, safu moja, mshirikiane, muwe hivi, mshikane, kama ambavyo wao wanakupigeni vita nyinyi kwa pamoja wakiwa wameshirikiana. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, nafahamuni kwa uyakinifu kabisa, msiwe na shaka yoyote, hakika Allah yuko pamoja na wenye kumcha yeye. Ndugu zangu Waislamu, miezi mitukufu ni Dhulqaada wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajab Mudar alladhi baina Jumada wa Shaaban. Miezi minne mitukufu, mwezi wa kwanza ni mfunguo pili ambao ndio huu tulionao leo sisi. Leo tuna tarehe 17 au mwezi 17 mfunguo pili Dhulqaada mwaka 1443 Hijiria. Kwa hiyo mwezi wa kwanza katika ile miezi mitukufu ni Dhulqaada ambao ni mfunguo pili huu tulionao, wa Dhulhijja na mfunguo tatu ambao unafuata, wal Muharram na mfunguo nne. Dhulqaada huu ni mwezi wa 11 katika mpangilio wa miezi ya Kiislamu. Wa Dhulhijja ni mwezi wa 12, mfunguo tatu ni mwezi wa 12. Wal Muharram, na mwezi wa Muharram ndio mwezi wa kwanza katika mwaka wa Kiislamu. Ile miezi ya Kiislamu inavyoanza, kama ambavyo unaona Januari ndio mwezi wa kwanza katika upande huu, na Muharram ndio mwezi wa kwanza katika upande wa nidhamu aliyotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwezi wa Rajab ambao upo baina ya mfunguo 9 na Shaaban, baina Jumada wa Shaaban. Jumada maana yake ni mfunguo 9, na Shaaban sisi tunaita hivyo hivyo Shaaban, wengine wanaita mfunguo 11, sijui hakadha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunachotakiwa kuzingatia ni kwamba tunatakiwa kukithirisha kufanya matendo ya khairat, na huu muda ambao tuko nao tunatakiwa kufanya maandalizi kwa ajili ya kupokea mwezi wa Dhulhijja. Mwezi wa Dhulhijja ndani yake kuna masiku 10 bora kwa 9, yani 10 kwa 9, kwa sababu ile siku ya 10 ni siku ya Eid al-Adha. Ndani ya haya masiku kuna siku moja, siku ya mwezi 9 au tarehe 9, hii ni siku ya Arafa. Kuna mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafat, na sisi Waislamu tulio nje ya Makka au tulio nje ya eneo lile la ibadati ya hija tunatakiwa kufunga, na ni funga ambayo ina fadhila kubwa. Sasa tusijisahau ya kwamba tumo ndani ya miezi mitukufu, tumo ndani ya mwezi mtukufu katika miezi mitukufu aliyoitukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi tujitahidi kufanya matendo mazuri, tujitahidi kukaa katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuache kughaflika, tupunguze mashughuliko, tukae tupate muda, tukae kwa ajili ya ibadat, kwa ajili ya dhikri mbalimbali, kwa ajili ya istighfar, kwa ajili ya tasbihat, takbirat, tahlilat, tahlilat. Tuwe tunapata muda tunamtaja Allah sana, tunasoma Qur'ani, tunaomba msamaha kwa makosa tunayomkosea Mola wetu. Tusiwe ni watu walioghaflika. Miezi mitukufu inakuja kwenye nafasi za kuchuma, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuitukuza miezi hii na kututahadharisha tusifanye makosa tukazidhulumu nafsi zetu. Maana yake mwenye kufanya jambo la kheri katika miezi hii malipo yake ni tofauti na miezi mingine, na atakayefanya dhambi vile vile ndani ya miezi mitukufu, basi dhambi zake, ukubwa wa dhambi zile ni tofauti na miezi mingine. Siwa shahri Ramadhan, Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa kujitahidi katika taa na kufanya mambo ya khairati na mambo mema mbalimbali, kama ambavyo Qur'ani inatuelezea. Anayefanya mambo mazuri, anayefanya matendo mema, anaifanyia nafsi yake mwenyewe, na anayefanya matendo machafu huyo anajiangamiza mwenyewe. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala. Abi Huraira amepokea hadithi, hakika mtume wa Allah amesema, badiru bil a'mali sab'an, kimbilieni kufanya matendo mazuri kabla ya mambo saba. Kimbilieni kufanya matendo mazuri, patilizeni kabisa fursa hizi na nafasi hizi kabla hajakufikeni mambo saba au moja katika hayo mambo saba. Hal tantadhiruna illa faqran munsiya, je, mnaendelea kusubiri, mnasubiri mpaka ukufikeni ufakiri uliopitiliza, ukushughulisheni na ukusahaulisheni kuyafanya yale ambayo mnastahiki kuyafanya. Ufakiri ukizidi, utakosa hata muda wa kusali, utakosa muda wa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ufakiri unapozidi, utashindwa hata kukaa darasani dakika 5 kusoma ilmu au kusikiliza ilmu. Ufakiri unapozidi, utashindwa hata kumtembelea ukamjulia hali mama yako mzazi au baba yako mzazi aliye nyumba ya pili. Ufakiri unapozidi, utashindwa hata kujifanyia mambo ambayo yataleta maslahi katika upande wa kidunia wewe mwenyewe utashindwa kujifanyia. Unatoka saa 10 unarudi saa 4 saa 5 usiku. Unakwenda huko unahangaika, ulichokipata hakijulikani. Tunamwomba Allah atulinde na atuhifadhi na atuweke mbali na ufakiri wa namna hii. Ajalie hali zetu ziwe ni hali za kati na kati, au aliyejaliwa na Allah kupewa kipato iwe ni kheri kwake, ampe kipato chenye kheri vile vile. Lakini asitupe Allah ufakiri wenye kumfikisha mtu katika daraja hizi, ni hatari. Kwa hiyo usiusubiri ufakiri ukufike, ukusokote, ukose muda wa kusali, ukose muda wa kuwa na amani ya moyo. Unakaa unawaza, tumbo lina njaa, unachowaza wewe nini ufanye ili upate kitu tumbo lijae. Mpaka yanakuja mawazo sasa, wakati mwingine mtu aibe, apore, afanye ya kufanya, alimradi mkono uende kinywani. Tusisubiri hali hii. Au ghinan mutghiya, au munasubiri utajiri wenye kumtia mtu kibri na jeuri, wenye kumtia mtu majivuno. Hicho ndio mnachokisubiri. Mkishafikia huko ndio mnataka mje mfanye matendo mema? Hapana. Utajiri mtu akiupata kwa asilimia kubwa sana huwa unamtia jeuri, unamtia kifuta. Mtu anakuwa anafoka kile kifuta mwilini mwake na usoni mwake ukimtizama hivi. Kwa sababu gani? Ana kitu. Innal insana la yatgha arraahu istaghna inna ila rabbika ruj'a. Hakika mwanadamu huwa na jeuri, huwa na kibri, huwa fadhuli. An raahu istaghna, pale anapoona ana uwezo wa kuendesha maisha yake bila ya kumtegemea mtu mwingine amfanyie, amtatulie, amuendeshe. Inna ila rabbika ruj'a. Pamoja na yote hayo usisahau kwamba hakika kwa Mola wako ni mwenye kurudi huko. Basi fanya yatakayokufaa huko. Usikae ukijisahau kama kwamba maisha yako wewe yanaishia hapa hapa tu duniani. Hakuna tena safari ya kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, safari hiyo ipo na ni ndefu. Ni ndefu, na urefu wake Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeujua. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua urefu wa safari hiyo. Kwa hivyo tusijisahau, tufanye maandalizi ya kutosha kabisa. Au ghinan mutghiyan, au mtu sasa hivi uko mvivu, unapuuza, unazembea kwa sababu unasubiri utajiri wenye kukutia jeuri na kibri.
Usifanye hivyo, usisubiri hali hiyo. Hata kama tunahangaika, tunaangalia, tunakwenda huku na kule kwa ajili ya kutafuta asbabu za maisha, naam, lakini katika hizo asbabu zetu tunazotafuta usisahau kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akikupa kipato akutilie baraka ndani yake, akufutie kibri na kifuta na jeuri. Uwe ni mtu wa kawaida tu mwenye kuwathamini binadamu wenzako. Usijione Mungu mtu wewe. Muombe Allah dua hiyo, akikupa kitu basi atakutilia baraka ndani yake na atakufanya mtu mwenye kuwathamini binadamu wenzako. Lakini pia hicho ambacho atakupa Allah utakitumia kwa ajili ya kukusaidia wewe mwenyewe kukufikisha kwa Allah ukiwa salama. Au maradan mufsida, au unasubiri maradhi, au munasubiri maradhi yenye kukifisidi kiwiliwili. Maradhi yakikuweka kitandani wewe, mwili unakosa nguvu, mwili unakosa afya, mwili unakosa uimara na umadhubuti. Unakuta kama ulikuwa una uwezo wa kusimama mwenyewe kwa miguu yako, unakuta miguu tena haiwezi tena kusimama, umeparalyze, umefanya hivi, umefanya vile, mguu hauwezi tena kusimama. Kusimama kwako wewe ushikiliwe na mtu mmoja huku na mmoja huku, ndio utasimama kwa mashaka mashaka, kama jogoo kuchi aliyepigana sana kashachoka. Waliyadhu billah. Usisubiri hiyo hali. Wakati huu una afya wewe, basi hakikisha unafanya matendo mazuri yatakayokufaa duniani na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au haraman munfanida, au unasubiri uzee wenye kudhalilisha, wenye kumaliza nguvu katika kiwiliwili, wenye kumfanya mtu akili yake ikose nguvu, ikose upeo, ikose uimara. Hata mawazo yake mtu akishakuwa mzee yanakuwa finyu, yanakuwa yamechoka tayari, yana mambo mengi, hana tena ule uwezo wa kutafakari, kuwaza, kusimama na kuyafanya na kuyaendea mambo ambayo wakati ni kijana alikuwa anayaendea na anayafanya. Ukishakuwa mzee kila kitu kinaondoka kwenye ile standard yake, kinashuka chini. Ulikuwa unatembea sawa sawa ni kijana, kila ukiendelea unakuta mgongo unaanza kupinda. Macho yalikuwa mazuri, yanaona vizuri, mengine yanaanza kupungua nuru, inafikia pahala wengine hawaoni kabisa, waliyadhu billah. Kwa hiyo ala kulli hali, uzee una mambo mengi mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza na kutaja katika Qur'ani. Tusisubiri hali hiyo. Tukishafika kwenye hali hiyo ndio tunataka nafasi sasa tuwe wazima, tusali, tusome dini, tufanye dawa, tuamrishe mema, tukataze mabaya, tukae na watu, tuishi na watu vizuri, tuzungumze na watu kwa maisha kwa maneno mazuri, wanaume waishi na wake zao vizuri, wanawake waishi na waume zao vizuri. Tusisubiri wakati huo. Ikikufika hali hiyo, basi wewe hiyo fursa ya kuyafanya haya hunayo tena. Wewe inawezekana ukifikia kwenye viwango hivyo miaka 90, 95, 85 huko, wakati mwingine na aghlabu ni hivyo, ni mtu wa kufanyiwa kila kitu, si mtu wa kufanya tena mwenyewe unachotaka, si mtu wa kwenda unapotaka, ni mtu wa kupangiwa, ni mtu wa kusaidiwa, ni mtu wa kupelekwa hapo unapopataka wewe. Kwa hivyo, au haraman mufannida, au munasubiri uzee wenye kudhalilisha, wenye kukipoka nguvu kiwiliwili, wenye kuondosha uimara wa akili. Wakati mwingine mtu akili zinatoka kabisa, anarudi anakuwa kama mtoto mdogo, fahamu zinapotea, kumbukumbu zinapotea. Unakuja wewe mtoto wake unamsalimia hapa, wewe nani? Mie fulani. Ukenda, hebu kanichukulie kitu fulani. Ukija mzee, nimekuletea kitu fulani, anakuuliza wewe nani? Ah, mie mtoto wako fulani, uliniambia nikakuchukulie. Kashasahau maskini. Tusisubiri hali hiyo, ndugu zangu Waislamu. Au mautan mujhizan, au mtu anasubiri mauti yenye kuvamia, ambayo wakati wake ukifika, innal mauta yati baghtatan, hakika mauti yanakuja kwa kuvamia, kwa kushtukiza.
Yanakuja yanakubamiza, hujajipanga, hujajiandaa, hujajidhatiti, hujawa tayari kuondoka muda ule, ndio mauti yanakuja. Mifano mengi tunayo ndugu zangu, tunayasahau haya sisi. Kwa nini tusipate mauidha, tusipate mazingatio kwa hawa wengine ndugu zetu tunaowaona yanawafika mambo haya? Hebu tuweni na nyoyo laini basi ndugu zangu, tuwaidhike na haya ambayo tunayaona kwenye maisha yetu. Au mautan mujhizan, au mauti yenye kuvamia. Ndio mnasubiri, ukishavamiwa na mauti, mauti yamekufika sasa, ndio unataka kuja kusali, unataka kuja kusoma dini, unataka kuja kutoa sadaka, unataka kuja kuwafanyia wema wazazi wako, unataka kuja kutengeneza muamalati wako baina yako wewe na binadamu wenzako, Waislamu wenzako, mashekhe wenzako. Hapana, hiyo ni nafasi ya sasa hivi, fanya kabisa. Awi dajjal fasharru ghaib yuntadhar, au munamsubiria Dajjal, Masih ad-Dajjal, ambaye shari yake iko mbali lakini inasubiriwa. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingi ametutahadharisha na shari za Masihi Dajjal, na ametutaka sisi tuombe dua kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na atuhifadhi na atuweke mbali na shari za kiumbe huyu. Katika watu watakaoumia anapokuja Masihi Dajjal, watu wajinga wasiokuwa na elimu. Katika watu ambao ni wafuasi wa Masihi Dajjal, kwanza ni watu wajinga, watu ambao hawakusoma dini na hawaitaki dini kabisa. Mpango wa kusoma dini wao hawana. Kujua ukawa na maarifa ukaijua dini yako, vipengele vyake na sheria zake na taratibu zake, wao wanaona ni kitu cha fulani na fulani, mie siye. Hawa kama na wewe ni miongoni mwao, badilika ndugu yangu, usije ukawa miongoni mwa wafuasi wa Masihi Dajjal. Atakwambia mimi ni Mungu wako na wewe utamuamini. Allah atulinde, atuhifadhi sote. Na wale watu wenye vibri, wenye kifuta, matajiri ambao wamemsahau Allah subhanahu wa ta'ala, hawa ndio watakaokuwa wafuasi namba moja wa Masihi Dajjal, ashabul manasib. Lakini pia katika watu ambao watakuwa ni wafuasi wa Masihi Dajjal ni watu wenye kibri, ambao wanapoambiwa haki huipuuza, huipinga, huikataa na wakawadharau wale waliowaambia. Na katika watu ambao watakuwa ni wafuasi wa Masihi Dajjal ni wanawake. Lakini wanawake wanaingia katika hili grupu la watu wajinga, kwa sababu wanawake wengi leo katika zama zetu wamepuuza jambo la kusoma. Lakini si wao tu, waume zao na wazazi wao hawakuwatilia umuhimu na kuwekea njia ya kusoma dini yao. Wengi katika wanawake tulionao wamepuuza jambo la kusoma. Unakuta mwanamke hata ile swala yake haijui, namna ya kutawadha udhu hafahamu, haelewi. Sasa hawa wanaingia kwenye grupu la hawa watu wajinga. Kwa hiyo sisi tukiwa ni wanaume na waliokuwa ni wanawake, yoyote ambaye atasifika na sifa hizi na Masihi Dajjal akaja akawa yeye yupo, hachomoki. Tumuombe Allah tuhifadhi na atulinde na ujinga, yani ile hali ya kutokufahamu mambo ya dini yetu na sheria zake. Au saa wasaatu adha wa amar, au mtu anasubiri saa ya kiyama, na saa ya kiyama ikija, inakuja bila ya taarifa, inavamia na ni chungu, ni ngumu, ni nzito. Hakuna ambaye atahimili kishindo cha siku hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, badiru bil a'mali sab'an, kimbilieni kufanya matendo mema kabla hamjafikwa na mambo saba. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillah wathanau lillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah khairi khalqillah sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ndugu zangu, nakuhusieni kumcha Allah kama nami ninavyoihusia nafsi yangu kufanya hivyo. Badiru bil a'mali sab'an, mtume wetu anatuambia tukimbilie kufanya matendo mazuri kabla ya kufikwa na mambo saba. Yani sabiqu wasari'u, shindaneni na kimbilieni, muwe mbele kuyafanya hayo mambo saba. Kabla an yanzila bikum wahidun min hadhihi al-umur al-madhkura, kabla ya kuteremka kwenu moja katika haya mambo yaliyotajwa. Faqad dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sab'ata ashya, kwa hakika ametaja mtume wa Allah mambo saba. Fabadiru bil a'mali waqta imkani al-fursa, kimbilieni kufanya haya matendo mazuri wakati ambao fursa imetoa nafasi, fursa ipo, uwezekano wa kuyafanya upo. Kabla an yadhamakum ma la qibala lakum bih, kabla ya kukujieni ghafla na kukuvamieni, kukushtukizieni, kukujieni bila ya taarifa, bila ya maandalizi, mambo haya ambayo nyinyi hamuna uwezo wa kupambana nayo, hamuna mbadala nyinyi wa kugeuza wakati mnapofikwa na mambo haya, labda mkageuza mkaeka kinga kwanza, mkaweza kuyafanya yale ambayo hamkuyafanya kabla. Fabadiru bil a'mali waqta imkani alfursati, kimbilieni kufanya matendo mazuri wakati ambao fursa imetoa nafasi, uwezekano wa kuyafanya upo. Hivi sasa Muislamu unao uwezo wa kusoma dini. Kwa nini unakaa Muislamu husomi dini yako wewe? Wewe ni mtu wa mitandao tu, kwenda kule likitokezea jambo basi wewe ni mtu wa kukosoa, ni mtu wa kuchangia mambo yasiyokuwa na maana, ni mtu wa kuona wengine hawana maana, hawana thamani. Kwa nini imekuwa hivyo? Tusifikie viwango hivyo ndugu zangu Waislamu. Fursa tunayo. Kabla an yadhamakum ma la qibala lakum bih, kabla ya kukuvamieni, kabla ya kukujieni bila ya taarifa, bila ya maandalizi, mambo ambayo hamuna uwezo wa kupambana nayo. Fayahulu bainakum wa baina al-amal, yakakuzuieni, yakakutieni uzito, yakakuwekeni kigingi au vigingi baina yenu nyinyi na matendo mazuri, mkawa hamuwezi kufanya hata kama mnataka kufanya, lakini uwezekano huo na fursa hiyo haipo tena. Tusisubiri huko. Hadha huwa almurad. Hii ndiyo maana na makusudio ya maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Famadha tantadhir ayuha alahibba, famadha tantadhiruna ayuha alahibba, munasubiri nini? Munasubiri nini ndugu zangu Waislamu? Wakati wa kufanya matendo mazuri ni sasa. Tumo ndani ya miezi mitukufu, tulete adhkari sana, tusome Qur'ani sana, tufanye amali za khairati nyingi, sadakati tutoe kwa wingi, na kila ambacho tunajua hichi ni kitu kizuri, ni kitu cha kheri, kimefundishwa na Uislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha, basi tuhakikishe tunapambana nacho, tunakaa kukifanya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a la'alla sa'ata al-ijaba. Allahumma ansur al-islam wal muslimin. Allahumma ansur al-islam wal muslimin. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'ana wa a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana aslih, Allahumma rabbana aslih dhata bainina wahdina subul as-salam. Allahumma rabbana aslih dhata bainina wahdina subul as-salam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, enyi waja wa Allah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, hakika Allah anaamrisha uadilifu na kutendeana mema, kufanyiana mazuri, kufanyiana ihsan. Wa ita idhil qurba, na anaamrisha Allah Tuwathamini jamaa zetu wa karibu, tuishi nao vizuri. Wayanha anil fahshai wal munkari wal baghi, na anakataza Allah kufanya mambo machafu, kufanya mambo maovu na kufanyiana jeuri na dhulma. Yaidhukum la'allakum tadhakkarun, anakuwaidhini Allah kwa sababu nyinyi ni viumbe wenye akili na maarifa, ili mpate kutumia maarifa yenu na akili zenu kukumbuka na kutia akilini na kutia maanani yale mliokumbushwa. Yaidhukum la'allakum tadhakkarun fadhkuru llaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum rahimakumullah.